Mzuri Bibi Fatima, wallahi imetauliwa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu mpenzi mtazamaji katika kipindi Jarida la Wanawake, kipindi kinachozungumzia masuala yanayomhusu mwanamke kama vile elimu, malezi, ndoa na kadhalika. Jina langu ni Ruiya Salim na niko naye hapa mgeni wetu dada Sidi Nyota ambaye atatuelewesha kuhusiana na mwanamke na maendeleo. Karibu Sidi. Dada Sidi, pengine unaweza kutuelezea hivi mwanamke anaweza kufanya nini ili aweze kuleta maendeleo?
Mwanamke anaweza kuleta maendeleo kwa njia nyingi. Anaweza kuleta maendeleo katika familia yake, kwa upande wa kujenga mji, kwa upande wa kuelimisha, na pia kwa kufanya biashara ambazo zinaweza kumuongezea mapato na akaendeleza nyumbani kwake.
Katika suala la kufanya biashara, ni biashara gani ambazo huwa zapendekezwa zaidi mwanamke azifanye?
Mwanamke anaweza kufanya biashara zozote zile. Anaweza kufanya biashara, lakini bora tu awe anabakia nyumbani kwake, kwa sababu mwanamke ni mama ambaye ana watoto. Mwanamke ameolewa, ana mumewe ambaye pia anataka amhudumie, na mwanamke ndiye mwenye shughuli kubwa sana katika ile nyumba. Kwa hivyo biashara ambazo anaweza kufanya huyu mwanamke, kuna biashara aina mbalimbali ambazo anaweza kufanya. Kuna biashara ile ya pale pale nyumbani, aweze kufanya biashara zake pale pale, kama kwa mfano ufugaji kuku ni kitu ambacho anaweza kukifanya na asili anafanya kazi zake nyumbani, ni kitu ambacho anaweza kukifanya na huku anaangalia familia yake. Ama kwa mfano duka. Duka pia ni ile kujipangia, najua kuwa customers wangu saa 12 ni huwe nimefungua duka. Kwa hivyo afungue duka lake huku anajua anatayarishia watoto wake, anatengenezea mume wake. Kwa hivyo biashara ziko aina nyingi. Alafu kuna zile biashara ambazo akina mama pia huwa wanapenda za kusafiri. Na ile kusafiri pia sio biashara mbaya, lakini kujipangia, kwa vile wewe ni wajibu wako kuwa ujue kuwa wewe ni mama na wewe ni mke na nyumbani kuna kuhitaji. Sasa ukija ukijifanya wewe ndio uko busy, hata huwezi kupatikana nyumbani, pia nyumba yako unaiharibu. Kwa hivyo ni wajibu wako wa kwamba uone unaenda biasharani, lakini the end of the day lazima uwe na familia yako, mule pamoja, muongee pamoja, mpange kitu cha kesho, mimi narudi nenda mahali fulani, lakini at least unapata ile time ya kukaa na familia yako.
Ndiyo, dada Sidi, kwani kuna ulazima wowote ambao utamfanya mwanamke afanye biashara? Si huyu mume yuko na analeta mahitaji pale nyumbani?
Ndio mume yuko. Sasa mara nyingi kama wewe ni mume ndiye mwenye anashughulika, ndiye analeta kila kitu ndani ya nyumba, lakini kwa kulingana na kwa mume yuko pale, akipata ile pesa yake hata huwa anapanga yale majukumu makubwa makubwa, lakini kuna yale mambo madogo madogo ambayo anahitaji mama awe na pesa. Na pesa kama ile, kwa mfano watoto break, kwa mfano watoto nauli, chumvi imekosekana nyumbani, huwezi kusema mpaka unamngojea mzee ambaye yuko kazini akutumie na M-Pesa.
Ndio. Nampigia simu anitumie na M-Pesa.
Huwa ni kitu mpaka mwisho atajisikia pia naye anachoka kwa vile vitu vidogo vidogo ambavyo vingekuwa unaweza ukafanya, lakini mpaka afanye yeye. Na kuna ile mara nyingi kwamba wewe umepatiwa pesa na mume amekupatia kwa mfano shilingi 500.
Ndio.
Sasa kwanza asubuhi pale ndani ya nyumba, ikifika jioni huna kitu, ama haijafika jioni ushamaliza.
Ishakuisha.
Ukimwambia, ukija kumwambia babake fulani, mimi sina hizo pesa, utakuwa umezifanya nini? Sasa inakuwa pia ile ni tatizo. Lakini kitu kizuri ni mama mwenyewe pia awe na pesa yake, na ile pesa ya mama ndio ambayo inafanya majukumu mengi katika ile nyumba.
Ndio.
Kwa vile kuna vitu kama kwa mfano wataka vitambaa vya meza, vile bwana hata nunua hata siku moja. Sufuria vile bwana hata nunua hata siku moja. Yale ni majukumu ya mama, aone kuwa kuna masufuria yanavuja hapa, nataka sufuria kubwa kuchemshia maji, nataka stovu, nataka siku hizi kuna mambo ya meko.
Kazi ya mama.
Yale ni mambo ya Ya mama. Hasa ikiwa vitu kama hivyo pia wataka kumngojea mzee, umwambie basi ukirudi njoo na waya wa kusafishia vyombo, inakuwa ile pia sio vizuri. Kwa hivyo mama anayo nafasi kubwa katika kujenga ile nyumba. Yule mama, maendeleo yote yakifanyika pale nyumbani kwa sababu ya mama. Kwa vile baba nawe na pesa zake, yeye atalipa school fees, atajenga nyumba, lakini kuna yale mambo madogo madogo ambayo lazima mama ayafanye. Na yule mama akisema wewe baba usifanye maendeleo, hata ukafanyaje hufanye maendeleo. Kwa mfano baba amenunua unga bandali moja, akinunua ule unga bandali moja, yeye anajua hii ni ya budget ya mwezi, wewe utaipika kwa wiki moja umalize. Si lazima kutafuta unga mwingine kabla ya mwezi mmoja. Tena bandali karibu tatu ndio zitoshe mwezi. Ile pesa ambayo angetumia ule unga mwingine, si angekuwa mwenyewe ameweka, labda angenunua kiplot. Hasa mama akisema wacha tufanye maendeleo, atafanya. Lakini yule mama akiwa ni mharibifu, hakuna kitu tutafanya. Kwa hivyo mama pia kuleta maendeleo unahitaji yule mama, ili ata sacrifice, atakubali kununua chai tupu ama chai ya rangi, ili aweze ile pesa isevike ifanye mambo mengine.
Chai rangi ya bana. Sasa dada Sidi, kuna baadhi ama wengi katika wanaume wakishaona mwanamke anajishughulisha katika mambo fulani, yeye anakuwa sasa you are relax, hashughuliki sana kama vile ambavyo alikuwa yuashughulika wakati mke wake ametulia nyumbani. Madamu yajua mimi nikipeleka unga ama nisipopeleka lazima tutakula, manake kama si mimi wale kuna wale watoto. Kwa hivyo atafanya vyovyote ili ahakikishe watoto wake wankula. Kwa hivyo mimi naweza nikatulia tu kama sina kazi kwa mfano. Siwezi kwenda kuhangaika kutafuta kazi wakati najua yeye ana biashara pale. Sasa una lipi la kusema kuhusiana na jambo kama hilo?
Hiyo ni vibaya, kwa sababu ukiwa tutaka tujijenge, lazima tushirikiane, na kushirikiana ni kitu kama hicho, bwana alete na bibi alete, watu wanajiendeleza.
Yeah.
Hiyo ni kitu muhimu sana kwa kushirikiana, kwa vile katika familia haiwezi kujengwa na mtu mmoja, mpaka watu waweze kushirikiana ndio waweze kuleta maendeleo, waweze kushirikiana ndio hawa watoto pia hata wawe na tabia nzuri, wapate kuelimika. Lakini kama hakuna ushirikiano, wewe ukiona mwenzako analeta chumvi basi wewe una relax, itakuwa ni jambo ambalo sio zuri, hakutakufanyika maendeleo, kwa sababu huyu akilipia school fees watoto, baba naye ananunua chakula, ama anafikiria kununua kiwanja, ama anafikiria kuchenji nini nyumba. Lakini ikiwa hakuna, wewe pia baba nao umekaa waongojea ule mama
Si ana kazi ama yofanya biashara zake.
biashara, hasa itakuwa ile ni kama unaumiza ile unaumiza ile familia yako, kwa sababu inafikia kwamba ikiwa ni secondary watu ni pesa inayotumika, kama ni ile biashara.
Zuilia maendeleo. Ndio. Kweli.
Ndio mara nyingi unakuta kina mama wanaanza biashara wanafilisika. Mwanzo hata anaweza kuwa hata ana kazi, lakini baba pesa yake haitumiki hata pale. Pesa ile ya mama ndio anunue chakula, alipe watoto school fees, uniform, tikiti ya watoto, pesa za lunch, mama kila kitu.
Mtusomeshe watoto.
Baba, endeni kwa mama yenu, endeni kwa mama yenu. Pia ile huwa ni kitu kizuri, lakini kwa vile unamjenga yule bibi, atakuwa amekomaa, atakuwa anaweza kuzulia familia yake. Lakini sasa maendeleo gani yatapatikana pale? Kwa sababu kuwatakana godoro zuri pia ulalie.
Hakuna.
Sasa vitu kama vile havitaweza kununulika.
Huwezi nunua. Kweli. Kwa sababu kuna vile vitu ambavyo vinahitajika kila siku pale.
Ndio
Sasa Sidi, mwanamume kama huyu, kwa mfano sasa mimi mume wangu, wanishauri akija kama hivyo haachi kitu. Lakini kuna watoto, kwa sababu aniona mimi nina biashara, nipike nilishe watoto wangu na mimi mwenyewe, yeye akija alale. Si aleti. Jambo kama hilo naweza kulifanya mimi?
sio vizuri kulifanya, kwa sababu mtu kama anakufanyia ubaya usimlipize ubaya. Mnakaa mnaongea, kwa sababu watu kuongea ni kitu kizuri sana katika familia. Ukaa uongee naye, ukiona kwamba hataki kugeuza, unajaribu kwenda kwa wazazi, mnaweza kuongea mkapata suluhisho, kwa sababu mkianza kwa mambo ya kwamba mimi sikubali mwafukuzana mbele ya watoto, kesho inakuwa watoto nao wanaiga. Kwa hivyo ni hakuna kisichowezekana, ni kukaa na kuongelea. Kuongelea kwa watu wa dini, mtakwenda kwa nini wazazi, ili yule bwana kama ni kweli atachange. Kama hata change basi Uvumilie.
Uvumilie.
Lakini kwa sababu pia hata hizi hali za kwamba wewe, tunasemekana sisi akina mama tukiwa tunapata mapato mazuri, sisi hudharau akina waume zetu, lakini sio kweli. Watu hujaribu kuficha mambo yao, kwa vile ile ndani ya nyumba ukienda ukijua yale yanayofanyika hutaamini.
Kweli.
Lakini sasa wewe bwana, na wewe usiwe kwa umepata mke ambaye ana bidii alafu wewe ukajiachilia.
Kujiachilia.
Lazima na wewe ujaribu kuona mwenzako akifika hapa na wewe unajaribu ufike pale, ndio maisha yatakavyokwenda. Lakini wewe huwezi kuona hata yule bibi wa nyumbani ambaye hana kazi. Hizi biashara ndogo ndogo zilikuja na kina mama. Aona bwanake aenda kule kazini, akijafika anaona raha akiwa amenunua mboga. Mamake, leo umepata nini? Nimepika mboga. Sasa hile ndio ilisababisha kina mama wakaanza biashara ndogo ndogo.
Ndio.
Kwa hivyo ule ushirikiano ulianza hivyo. Hasa ndio ile biashara ndogo ndogo mpaka watu wakaja wakaona biashara. Yule mama pia atasikia raha ikiwa mumewe amekuja na unga na yeye amekuja na mboga, amepika mboga, bwana analete unga. Sasa utaona pia ile familia inakuwa na raha.
Dada Sidi, kuna baadhi ya wanaume huwa hawapendi wake zao wajishughulishe katika mambo kama hayo ya biashara ama kwenda kufanya kazi. Pengine unafikiri hii na tuweza tukaisuluhisha vipi?
Mwanzo kabisa yataka watu wazungumzie kuhusu neno hilo, kwa sababu mwanamke yule ambaye ananyimwa ile nafasi ya kufanya vitu kama hivyo ndio huwa mbaya, ama huwa mbaya na sengine ukamuumiza kiasi cha kwamba hana uhuru, hana kile yote anayofikiria. Na tunajua katika maisha kuna leo niko, kesho mwenzako amekwenda. Sasa kwa mfano bwana ndiye kila kitu anafanya pale ndani ya nyumba, bibi yeye ni wa kupika, bibi wa nyumbani. Leo bwana amepatwa na mauti, amebaki bibi. Sasa yule bibi atakuwa ameisha kabisa, kwa vile hajui aanzie wapi, si vitu ambavyo amezoea. Utaona sasa ni mtu wa kwenda akilia njiani, akiomba, anakuwa
Apoteza mwelekeo.
mwelekeo. Lakini kama ni mwanamke ambaye amezoea kwamba anajua kuwa ni lazima nifanye biashara, lazima niingie hapa, lazima nifanye hivi, unakuta mwanamke pia hata lolote likatokea, yeye amesimama kwa njia iliyo sawa. Na ndivyo hivyo inatakikana. Sio wewe leo bwanako amekwenda, umeachwa na watoto wako. Hasa watoto ndio skuli ni basi wamekuwa made, wavulana waenda kutafutiwa kwa majirani wawekwe, itakuwa si jambo zuri. Ndio mama akifanya biashara anapata uwezo pia wa kufikiria maisha yake, ajue pia anakula na anaweka. Na wewe baba ujue kuwa una mwenzako wa maendeleo ndani ya nyumba, si mwenzako wa kulete wa kulishwa.
Mwenzake wa kusaidia katika kuendeleza. Kwa hivyo huu msemo ambao unasema kama nyuma ya kila mwanamume mwenye mafanikio kuna mwanamke ni msemo wa kweli.
Mkweli kabisa.
Lakini wanasema pia kama nyuma ya kila mwanamume ambaye hajafanikiwa kuna mwanamke. Una kweli hapo?
Pia kuna ukweli, kwa sababu kama vile nimekuambia, mwanamke kuna hii zamani tulikuwa hatunayo, lakini yalikuweko.
Ehe, kivipi?
Mtu analima mahindi yake mengi sana, anaweka pale kwa nini, kwa gala. Sasa yule bibi akitaka kufilisisha na siku moja tu, si wewe umekwenda kutembea, yeye anapanda pale kwa kigala, anatoa mahindi, anapatiana rafiki zake, anauza kisiri, anatia pesa mfukoni. Yale kile chakula kama kilikuwa kitamaliza miezi 6, sitamaliza mwezi mmoja. Ile mwezi mmoja ukishamalizika, chakula kimeisha, lazima ufanye nini? Utafute pesa ya kununua chakula.
Tafute kwengine chakula.
Je, si umerudi nyuma?
Ndiyo.
Utakuwa umerudi nyuma. Lakini mwanamke yule ambaye ana maendeleo hata kubali chakula chake kiharibike. Sasa badala kwao labda ulikuwa umekipangia miezi 6, atakula kwa mwaka mmoja. Ile pesa ambayo ulikuwa ununue unga, si utasave na utafanya kitu kingine. Kwa hivyo mwanamke anaweza kufanya ukafanya maendeleo makubwa, kaanguka kabisa.
Ama anaweza kufanya ukaanguka kabisa.
Lakini si wengi wa hivyo, kwa vile akina baba wenyewe akijiona leo ameshapata pata vipesa, ashafikiria huyu bibi yangu sie, ngoja nikatafute mke mwingine.
aoe wakusaidia kutumia.
Wakusaidia kutumia.
Sasa naye kunayo kwamba mama ndio anaweza kuchangia, lakini pia wewe mwenyewe bwana anaweza kuchangia, akienda akatafuta kitu chengine wa kutumia, katafutia nyumba ya ghorofa, wewe umekaa chini nyumba ya Kiswahili.
Wewe wa kuchuma, yule wa kutumia. Asante sana Dada Sidi. Kufikia hapa mpenzi mtazamaji, tutakwenda kwa mapumziko na tarudi baada ya muda mfupi.
Tena tumefaidika, twamshukuru Rabuka.
Karibu tena mpenzi mtazamaji katika kipindi Jarida la Wanawake. Niko naye hapa Dada Sidi ambaye anaendelea kutupatia mawaidha ama maoni yake kuhusiana na mwanamke na maendeleo. Dada Sidi, pengine wewe waonelea biashara nzuri ama ufugaji mzuri kama ulivyozungumzia, biashara ambayo itamfanya mwanamke awe karibu zaidi na familia yake kuliko zingine ni ipi na kwa nini?
Biashara ile ambayo ni nzuri kwa kina mama sana ni kama mambo ya ufugaji, kwa mfano duka ile ambayo itamfanya asafiri sana, ingawaje siku hizi kila mmoja anasafiri, lakini sasa kwa mfano wewe ni mtu ambaye una mifugo yako, kwa mfano kuku wako pale pale kwa compound. Ukishamaliza kuwatendi watoto wako wakwenda shule, mumeo amekwenda kazini, unarudi unaangalia kuku wako, unabadilishia vifaa, unapatia chakula, unafanya vitu vyako vingine. Hasa biashara kama zile ni biashara ambazo ni nzuri sana, kwa sababu unafanya majukumu yale mengine yote na huku unaangalia. Kwa mfano una mbuzi, ng'ombe za maziwa, hivyo ni vitu ambavyo vinaweza vinakupatia mapato mazuri sana na still uko pale pale katika boma, kuliko hizi biashara za kuwa amekwenda Dubai, anamaliza wiki moja anarudi pale nyumbani wiki ile yote, hujua watoto wako wamekula vipi, wameishi namna gani, mumeo amekwenda kivipi. Kwa sababu hata ule mume ukimpatia nafasi kubwa zaidi, na yeye atatafuta mahali pa kwa aende apumzike, ama mpaka wewe uje kutoka huko na wewe ukienda huko ni wiki nzima ama wiki mbili, itakuwa sio vizuri.
Kitambo wewe uje.
Ingawaje pia siku hizi mambo yamechange. Kwa vile zamani ilikuwa ni wewe uende mwenyewe, lakini sasa mambo yamechange kwa sababu waweza kupiga simu tu ukatumana pesa na M-Pesa ukapokea mzigo.
Na mzigo ukaja.
Hasa pia hizi mambo ya kisasa yameturahisisha mambo mengine, lakini biashara nzuri ni ile ambayo unaweza kufanya uangalie, kwa sababu ni vizuri sana utawacha ule mume, watoto.
Tusaidie. Ukiwa nyumbani.
Mtoto anaweza kuwa amefanyika vibaya, wewe hujui kwa vile huna time naye, ama anataka maongezi na mamake, lakini wewe huna time na yeye. Hasa inafikia kwamba mtoto ndio unasikia amefanya kitu kibaya kwa vile hana mtu wa kuzungumza naye, na mamake ndiye mtu wake wa karibu, na mama hapatikani nyumbani, akiingia anatoka, akiingia anatoka. Sisi ndio tunatakana tufanye hizi biashara kwa vile ni maendeleo, lakini lazima tujipatie time, tukae na familia zetu, tupate kujua kila kitu ambacho kinaendelea katika hawa.
Lakini Sidi, mimi nikienda katika hizo shughuli zangu za biashara, safari zangu, nahakikisha kule nyumbani nimeacha maidi mzuri ambayo yanaangalia watoto wangu. Hapo kuna tatizo lolote?
Tena sana atakuangalilia watoto wako, lakini una uhakika gani anawaangalia vizuri? Hutajua anawaangalia vizuri.
Ndio.
Tumeona mara nyingi mamedi sasa hivi vile wanafanya watoto. Tumeona mamedi anachukua nyumba yako wewe uko Dubai, hata ukija ukifika nyumba ina mwenyewe, wabakia pale pale mlangoni. Ni haki kwa sababu yeye ndio atamwangalia mzee kuanzia asubuhi mpaka jioni, amekwenda kazini, amerudi, wewe huko karibu, si umemwachia nafasi yeye mwenyewe. Kwa hivyo ni lazima tufanye biashara, lakini na sisi lazima tuangalie majukumu yetu ya ndani ya nyumba. Tusiachilie sana majukumu yetu kwa mamedi. Mamedi wamekuwa hawana uaminifu kabisa kwa upande wa watoto wetu. Alafu pia ni mpinzani mkubwa sana ambaye anaweza kukufanya ukabaki nje.
Maidi ndani, waifu nje.
Nje.
Kwa hivyo Sidi, hawa wanawake ambao wanasafiri kwenda nchi za nje kufanya kazi huko wakituma pesa tu, unawaambia nini waume zao?
Neno gumu. Neno gumu inafanywa ni umaskini. Haki kabisa ni neno gumu.
Ndio.
Na hiyo inafanyika kwa sababu ni ule umaskini wa kusema sasa hata nikimzuia huyu bibi nani atafanya jambo hili? Kwa hivyo yafanyika, lakini si kwa njia iliyo sawa, si haki. Kwa sababu ule bwana sidhani miaka 2 bibi hayuko, yeye atakaa pale, ataoa. Hasa tena ile pesa atakuwa anatumiwa pale ndio atapata sasa kuitumia. Na huyu mwingine, wewe kule umeachwa tabu, ukisutwa, kigongwa kichwa, lakini huna raha. Yeye basi utakuwa umempatia nafasi kubwa sana. Kusema kweli sio njia nzuri.
Kwa hivyo wewe, kwa maoni yako, mwanamke asisafiri kwenda kufanya kazi.
Asiende kule mbali, ni wafanye kazi hapo hapo.
Jioni tuonana. Kama una njia nyingine na kuona.
Kabisa.
Kando na biashara, ni njia gani zingine ambazo mwanamke anaweza kutumia kuleta maendeleo katika familia yake na jamii kwa ujumla?
Au wanaofanya kazi, kuna wanaofanya kazi, kuna hizi njia za kina mama pia za kufanya merry-go-round. Hizi community worker nyingi zinasaidia kufikia mama kufanya vitu, kufikia mahali.
Ukisema community wako wamaanisha nini?
Kuna vitu kama vya kujitolea katika community. Kuna kama ile mambo ya kama kwa mfano kuna mashirika limekuja, kuna kazi labda kutengeneza ya kuangalia wagonjwa.
Ndiyo.
Alafu katika ile kuangalia wagonjwa kuna wanawake wanatrainiwa, si wanawake pekee yao, hata wanaume wanatrainiwa ili wawe na ile nafasi ya kuangalia wagonjwa, kuchukua majukumu ya pale katika community.
Ndiyo.
Mambo ya kama magonjwa, mambo ya neti, mambo ya umbu, mambo ya kutengeneza haya mabohol ya maji.
Ndiyo.
Sasa zile pia ni majukumu ambayo mtu aona anafanya ile kazi kidogo kidogo, mara anakuta kuwa amepata maendeleo kutokana na pale, kwa sababu anaambia yule ni mama, yule mama yetu mwenyekiti wa twaita msara kule kwetu, msara fulani. Sasa unajua ile inamsaidia kuwa naye kujulikana zaidi. Sasa ukiwa kuna shida kama kwa mfano watu wanaweza kujitolea wanaenda kumlimia kwake, si maendeleo hii? Alafu maisha na yanaendelea.
Sasa Sidi, kina baba wanaweza kusaidia vipi katika kumsaidia huyu mwanamke ili azidi kuleta maendeleo katika familia? Mchango wao.
Mchango wao mkubwa baba ni kumpatia nafasi, kwa sababu akina baba wengi huwa hawapendi bibi zao wafanye shughuli kama hizo, lakini akiwapatia nafasi, kwa sababu waweza kumwona mama mwenyewe mzuri sana, lakini mumewe hataki kabisa kumpatia ile nafasi.
Ndio. Ni kweli.
Mama ni mzuri sana ambaye anaweza kama ni biashara anaweza kufanya vitu, lakini mume hampatii nafasi. Sasa ni mume ampatie nafasi mkewe ili aweze kuchukua kulete maendeleo ndani ya boma.
Ndio.
Na wewe mama nawe ukishapata ile nafasi usitumie vibaya. Usitumie vibaya, hakikisha kwamba unafata ile ambayo imekulete. Kama ni kazi, kafanye kazi, rudi nyumbani. Kama ni utakachokipata kule, kilete nyumbani. Utakalolipata kule, njoo uzungumze na mumeo, ulilete nyumbani na mkae na bwanako, kuna hivi na hivi na hivi. Awe mshauri wako pia, ama pia siwe mshauri wako, lakini awe anajua kila movement ambazo unafanya.
Ndio ili asije kufikiria labda kuna biashara nyingine kando na hii biashara iliyo.
Nyingine na
Ndio. Kwa kumalizia, dada Sidi, ningeomba umpatie mtazamaji wetu nasaha kwa siku ya leo. Nasaha zako katika kuleta maendeleo.
Nafikiria akina mama ni sisi, akina mama ni watu ambao wana majukumu makubwa katika familia. Ni akina mama ambao wanafanya maendeleo, na huyu mama ni mtu ambaye tunamhitaji kwa kila jambo. Kwa vile mama mzuri ndio ataleta maendeleo katika nyumba, kwa sababu kama mama Hata kuwa mzuri, hata kusoma watoto watasoma.
Ndio. Kweli.
Itakuwa umepoteza pesa tu na hakuna lolote, lakini mama mzuri ni yule ambaye anajaribu kuleta maendeleo katika boma lake na aweze kufanya kazi kwa njia iliyo sawa na boma lake ili alete maendeleo.
Mm.
Kwa hivyo ile ya kusema akina mama wabaki majikoni yalipitwa na wakati.
Mhm.
Hakuna tena mama kubaki majikoni. Ni sheria kubaki jikoni kupika, lakini tukimaliza kupika tunayo nafasi ya kufanya mambo mengine.
Mm. Kushughulika na mambo mengine.
Alafu pia kama kibiashara, ni vizuri akina mama pia kufanya biashara, kwa sababu tumeona akina mama wengi ambao sio wamefanya biashara, wamejiendeleza. Ile familia yao vile ilivyokuwa mwanzo imechange, imekuwa familia ambayo una muhimu kutokana tu na ile kitu kidogo ambacho mama anakielewa.
Mm. Ndio.
Alafu unakuta ile familia hata kama ni single parent, ana watoto, single parent mama hawezi kumwacha mtoto wake, atahakikisha anaye mpaka atakapomfikisha.
Mm. Kweli.
Lakini baba sasa hivi anaweza kuwa pale.
Mm. Mm, kweli.
Kwa hivyo kina mama pia wapatiwe nafasi, kwa maoni yangu.
Ni kweli. Asante sana dada Sidi. Kufikia hapa, mpenzi mtazamaji, tutamaliza kipindi chetu kwa leo. Hadi wakati ujao, kwa heri.
Mzuri Bibi Fatima, wallahi